Semaje kwa bado lakini nimeoga na wewe.
Mke wangu, umeamua kunichiti na rafiki yangu? Yaani kumbe nimekaa nazunguka zunguka na kutafuta hapo kwa rafiki yangu. Rafiki yangu na wewe umeamua kunizunguka kweli? Gharama zangu zote nilizozitumia kwako mke wangu, lakini hujaridhika na mimi kweli? Okay, sawa. Sikia nikwambie, mimi sina shida na wewe tena. Naomba muendelee kuishi. Naomba kama utakuja nyumbani, sitaki kugombana na wewe. Chukua kile kilicho chako uje hapa. Mimi kuanzia leo, mimi na wewe basi.
Oh yeah. Oh na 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 na.
Unaona sasa ilivyotokea.
Sawa, mimi hapa kilichopo hapa sasa hivi ni kwamba mke wangu mimi anarudi, kesho anarudi mke wangu.
Sasa mimi naenda wapi?
Sasa wewe utajua, anaenda kambembeleze mmeo hapa hamna. Ngoja nikupe nguo zako.
Siendi.
Wewe kupe nguo zako hapa. Wewe shika nguo, wewe nenda, wewe nenda.
Bwana, mimi naenda wapi?
Ah ah, hapa hamna, anarudi mwenyewe, shika. Mwenyewe anarudi hapa. Utakaje hapa? Hapo huwezi kukaa.
Sasa mimi nitaenda wapi?
Nenda kambembeleze mmeo ukae naye, nenda kambembeleze, ataisha tu. Wewe nenda kambembeleze bwana. Anarudi mwenyewe hapa, ugomvi hapa mimi sitaki.
Chanzo wewe lakini.
Oh, ona dunia ina mengi yanaumiza. Ah, pia kuna vingi vilojificha vinaweza kuliza. Binadamu wengi sio wema, utamuona rafiki kumbe hana maana, atakuwa karibu tena sana, kumbe kaficha mkuki mwisho na kuchoma. Binadamu wengi sio wema, utamuona rafiki kumbe hana maana, atakuwa karibu.
Odi. Odi. Odi.
Jamani dada.
Wow.
Dada karibu jamani.
Nimekumisi hatari udugu.
Yaani mimi jamani.
Shangazi uko wapi?
Ametoka mara moja ameenda zake babani.
Kaenda wapi na shangazi? Yaani siku ya kuja mimi ndo anatoka.
Ametoka ameenda babani mara moja jamani, nimekumisi.
Oh yeah. Oh na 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 na. Oh, ona dunia ina mengi yanaumiza. Ah, pia kuna vingi vilojificha vinaweza kuliza. Binadamu wengi sio wema, utamuona rafiki kumbe hana maana, atakuwa karibu tena sana, kumbe kaficha mkuki mwisho na kuchoma. Binadamu wengi sio wema, utamuona rafiki kumbe hana maana, atakuwa karibu tena sana, kumbe kaficha mkuki mwisho na kuchoma. Hawafadhiliki, hawaaminiki, hao wamejawa na chuki tena wengi.
Asante Mungu nimefika salama. Nilivyochoka. Sijui Sara mwanangu yupo? Sara. Haya mwanangu.
Habari mama.
Safi. Nimezidi nini mwanangu? Mama yako napokuja unatakiwa uwe na shangwe. Nilizani nitakukuta pale mlangoni.
Sasa mama moja basi mama nifanye nini? Mimi mlezi tena.
Ngoja nikae hapa hata ninyooshe mgongo kidogo, maana nimechoka.
Eti, yupo mwanangu wewe?
Yako nasikia umemfukuza mwanangu. Ndakuwaje?
Kweli bwana, mimi mke wangu bwana nimemfukuza. Kuna kitendo alinifanyia ase, yaani mpaka sasa inaniuma.
Poa, kitendo gani hicho?
Unajua mimi nilitoka nyumbani ikabidi niende kwa rafiki yangu. Kwanza kabla sijaenda kwa rafiki yangu, mimi mke wangu nilikuwa nampigia simu, mara simu yake haipokelewi. Basi nikabidi niende kwa rafiki yangu angalau nipige naye story. Sasa nimefika pale kwake.
Vipi? Kulikoni? Umeanza sasa kuchati, mimi nakusemesha.
Lakini mama hutaki hata tuelewane. Mimi kwani nikichati nakukosea nini? Lakini mama yangu.
Eh? Mama yako nimekuja na kuuliza haya za hapa.
Ni safi.
Haya, unaendeleaje?
Mimi niko poa tu, sijui.
Salama.
Mama nimekumbuka. Alikuja hapa da nanilio. Da Naima. Kaja hapa akasema amekuja hapa amekulizia ila ametoka. Ametoka na mtoto wa mama mdogo ameenda huko kutembea. Sasa sijui hajarudi saa ngapi.
Umetoka kuanzia saa ngapi sana?
Maana nimepoteza sijui, si asubuhi si mchana.
Mwanangu, unajua kabisa mtoto wa mjombako yule ni mgeni kabisa, unajua hilo. Wewe umemruhusuje atoke?
Nilijua. Mimi nilijua. Mimi nilijua tu. Nikikwambia lawama kwangu mimi. Yaani mimi sijui mwenzangu sina matatizo gani. Sikuzuia yule mtoto mdogo yule.
Mwanangu, sio kumzuia, ungemshauri umwambie hata shangazi ajaja bado, kaa kwanza, shangazi anarudi usalimiane naye.
Wamekuja hapa. Wamesema wanaenda kutembea, wajue mji, wameenda huko kutembea. Sasa mimi sijui wanarudi saa ngapi, wanatoka toka asubuhi hapa. Hata chai hawajanywa.
Cha ajabu namkuta yule rafiki yangu ametoka na mke wangu bafuni.
Yaani rafiki yako.
Yaani rafiki yangu kanisaliti katembea na mke wangu.
Tena umewakuta bafuni.
Nimewakuta wanatoka bafuni. Unaona?
Huo msala mbona? Kwa ikawaje sasa?
Hicho ndio kilichosababisha mimi nimwache. Kusema kweli mimi yule shemeji yenu sijampiga. Mimi nimeenda pale nikamwambia rafiki yangu, bwana rafiki yangu vipi? Kweli wewe wakutembea na mke wangu? Na nikamwambia na mke wangu, nikamwambia sikiliza, mimi kuanzia leo mimi na wewe basi. Cha msingi wewe mimi sikufanyi lolote, ukifika nyumbani chukua kile kilicho chako uondoke.
Kwa hiyo ulimwacha hivyo hivyo?
Mimi nilimwacha tu akaondoka, basi na mimi ndio nikaondoka zangu. Sasa kabla sijatoka kwanza mimi niliwaacha wako na yule rafiki yangu. Sasa sijajua baada ya hapo alienda wapi.
Mungu wangu we, sasa itakuwaje jamani?
Atarudi. Sasa tarudi jamani, watoto wale.
Au atakuwa kule kwa mama yako mdogo?
Labda nipigie simu.
Ngoja nimpigie simu nimuulize. Jamani, mtoto huyu anataka kunipa eka eka mimi jamani. Ndo mambo haya, ningemkatalia kaka hapo anganiona, oh, mimi sitaki, mdogo wangu hataki kunisaidia. Oh, na sasa matatizo gani haya?
Lakini mama umeyataka. Kitu zima kama ile uje kuishi nalo kweli utaweza?
We koma. Matatizo siku zote kila mtu anapatwa na matatizo. Kakaangu alikuwa katoka, ulitaka yule mtoto akaishi porini? Tena nyamaza hapo hapo. Mimi nikipatwa na tatizo hapo huwezi kwenda kuishi kwa mjombako.
Ila lakini baadaye mimi nimetoka huko nakotoka, nafika nyumbani mke wangu simkuti, hata nguo zake sizioni. Kwa hiyo moja kwa moja aliondoka nyumbani kwao na sijampiga wala nini.
Kwa hiyo mpaka muda huu umeshachukua maamuzi gani sasa kutokana na shemeji?
Yaani mimi mpaka dakika hii sina time naye na wala yani sifikirii kwenda kwao.
Mwanangu, kwani usije ukasamehe akaisha? Maana kwa mnaendana sana. Tunajua binadamu tunakosea.
Kweli, unajua nikwambie kitu rafiki yangu? Kuna makosa ya kusamehe. Lakini mke wako anapochukua hatua ya kumvulia nguo mwanaume mwingine inauma sana. Yaani kusema kweli mimi siwezi kumsamehe hata mara moja.
Hamna.
Yaani siwezi.
Unaweza ukamsamehe tu.
Oya, sikilizeni. Mimi siwezi kumsamehe hata kidogo.
Oya.
Yaani kwa hilo lenyewe naomba mnisamehe kabisa.
Yule jamaa hujamrushia hata ngumi moja, ungempiga hata.
Hapana. Mimi nimemwangalia mwamba yule alivyokuwa amesimama, afu nikajiangalia na mimi. Nikaona mwanangu anaweza kanivunja mgongo yani.
Ndugu wangu naye apokei simu mi jamani, mpaka najisikia vibaya sasa. Yaani mpaka nasikia moyo unanienda mbio jamani. Mtoto wa mdogo wangu yule alivyo na mambo mengi kweli, kamchukua mwenzake tangu asubuhi mpaka saa hizi jamani. Hii ni saa 9 sasa.
Mama, hayo mambo mengine unajitakia tu.